Microphone check. Yes, as you all know kwamba Cheni TV tuko hapa kukupa kile ambacho unastahili wewe ambaye umesubscribe na kuturn notification, lakini pia kwa wewe ambaye huja turn on na kusubscribe, Cheni TV is the right time for wewe kufanya vitu hivyo right now. Au sio? Tupo kwa ajili ya kuburudisha lakini pia kuelimisha. Lakini leo nipo zaidi kwa ajili ya kuelimisha wewe mtazamaji na wewe ambaye umeturn on notification ya Cheni TV na kuhakikisha kwamba umesubscribe, kuhakikisha kwamba unapata vipindi vyote vinazozalishwa hapa Cheni TV. Leo niko na dada hapa lakini pia nipo na kaka hapa. Kwanza ni wasalimu kwanza. Mambo vipi?
Poa.
Bwana bro, mambo vipi?
Fresh.
Good. Hawa nimekutana nao katika situation ambayo mimi mwenyewe sikutegemea of course, lakini nimekuta wakiwa wanabishana kwamba bro anajaribu kumpa hela bibia, lakini bibia anajaribu kukataa ile na kumrudishia tena bro. Lakini nimegundua kinachoendelea hapa kisiwe ni faida yangu mwenyewe, lakini pia kwa faida kwako wewe Mtanzania. Kama tunavyojua Cheni TV kwa ajili ya kuelimisha lakini pia kuburudisha, lakini nimeona tuelimike na hili swala ili iwe faida kwa watu wa Tanzania wote, au sio? Niko na dada hapa. Tutaanza na dada kwanza tujue nini kinaendelea, kwa sababu nikuta ndo anatoa anapewa ile hela lakini pia anakataa ile hela. Dada, unaweza kutueleza kidogo shida ni nini kati yenu pia wawili?
Yeah, naweza kuelezea.
Okay, pia unaweza kutuongeza sauti kidogo kwa ajili ya faida ya Watanzania. Wewe na huyu mna mahusiano gani labda kwa kuanzia hapo?
Huyu kijana anakujaga kuchukua taka hapa nyumbani.
Okay.
Siku ya kwanza nilipomfahamu alikuja kuchukua taka hapa nyumbani.
Yes.
Alipokuja kuchukua taka ndio siku ya kwanza ambayo nilijuana naye. Nikamwambia wabeba taka waga hawaji, yaani wanakuja unakuta kwa wiki mbili mara moja. Kwa nikamwambia naomba mawasiliano kusudi kama nini taka zimejaa nitakuwa nakwambia uje.
Yes.
Akaambia sawa. Na kweli taka zikiwa zinajaa nilikuwa namuita njoo, anakuja kuchukua. Siku nyingine akiwa anapita ananiambia napita, vipi zipo?
Yes.
Namwambia ndio, njoo uchukue, au kama zipo naambia njoo kesho au kesho kutwa.
Yes.
Basi watu tumeendelea. Majuzi nikatumiwa meseji asubuhi, shikamoo dada, shikamoo dada, habari yako? Mimi leo naumwa mafua, pia nimebanwa na tonsils, kwa hiyo siwezi kuongea vizuri. Hivyo nikamwambia hapo, kabla sijamjibu akaniambia hivi, lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikujulishe afu na kuomba. Nina baba mdogo wangu anafanya kazi
Samahani. Wakati huu mna chat na unajibu anakujibu.
chat ni message
Ni ndefu inajielezea. Okay.
Na baba mdogo wangu anafanyia hifadhi ya taifa Katavi. Sasa kuna wazungu walikuwepo wameisha mkataba wao kuwa wanataka warudi nchini kwao. Kwa hiyo wanahitaji kununua vitu vya kiutamaduni warudi kwao. Kwa hiyo nilikuwa naomba umsaidie kununua vile vitu. Sijui, lakini nikupe namba, kama ninampa namba yake nikuconnectie kusudi muelewane. Kama nakuomba. Nikamwambia okay, hamna shida, kwa sababu na mimi bila kujichanganua akili mwangu nilimwamini, kwa sababu nikamwamini kwa sikujaji vingine.
Ni mtu ambaye mmefanya naye kazi.
Basi nikamwambia sawa. Basi baada ya muda nusu saa nikapigiwa simu. Akaambia, nikapokea ile simu, ilikuwa namba ngeni, au jambo? Nikamwambia sijambo, shikamoo. Akasema marahaba, mimi ni baba mdogo wake Douglas, nafikiri ameshakueleza. Nikamwambia bila shaka amenieleza. Akaniambia ndio hivyo, mimi ni daktari wa wanyama. Daktari wa wanyama, nafanya hifadhi ya taifa Katavi. Kwa hiyo kuna wazungu tulikopo nao wameisha mkataba, wanatakiwa kurudi nchini kwao. Kwa hiyo wanahitaji wanunue vitu vya kiutamaduni kusudi warudi kwao. Nikamwambia okay sawa. Akaniambia naomba unisaidie dadangu, nakutegemea kwa sababu nimeelezwa, nimekonektiwa naye. Nikamwambia hamna shida. Akasema sasa, nikamwambia sasa nafanyaje?
Akaniambia hivi, hatutoenda kwenye duka lolote, ila sisi tuna duka letu, tuna kampuni yetu ambayo inauza hivyo vitu vya kiutamaduni. Kwa hiyo pale kwenye hiyo kampuni yetu, ule mhudumu muuzaji sasa pale ni mtu anayependa hela, kwa hiyo anaweza akachukua asilimia kubwa. Sisi nilikuwa ninakuomba unisaidie nikupe namba ya huyo bwana huyo ambaye anauza kwenye hiyo kampuni, anauza kwenye hiyo kampuni yao. Kati.
Tuendelea, tunataka tujue ilikuwaje baada ya kumpa namba, baada ya wewe kutumia namba sasa ya huyo jamaa anayeuza kwenye kampuni yao ikawaje?
Akasema wewe ukiongea na huyo bwana umwambie mimi naitwa fulani fulani fulani. Nikamwambia wewe unaitwa nani? Nikamwambia Benedetta Wilfred Mdem. Naitwa Benedetta Wilfred Mdem. Ninatokea
Natokea.
Akaniambia umwambie naitwa, umtajie jina lako yote matatu, umwambie
Endelea.
utamwambia, utamtajia majina yako yote matatu. Nikamwambia okay sawa. Nikamwambia nitamwambiaje? Akaniambia sisi tutafikia New Africana hoteli ambayo iko Posta. Kwa hiyo wewe ukiongea na ule bwana utamwambia, utamtajia yote majina yako yote matatu, utamwambia, utajifanya ndio wewe unanunua hivyo vitu. Kwa hiyo mimi niliongea na huyo baba baada ya kutumia hiyo namba. Alikuwa anaitwa Ali Magawa sijui. Kaambia, nikamsalimia, nikampigia hivyo mpigia, mbea shikamoo, ambia marhaba ujambo, nikamwambia sijambo. Akasema nikusaidie nini? Nikamwambia mimi naitwa Benedetta Wilfred Mdem na natokea New Africana Hoteli yuko Posta. Nilikuwa nahitaji nifanye manunuzi kwenye kampuni yako. Akasema okay, manunuzi gani? Nikamwambia sikuongea, yule aliyojiita daktari anifanyia, daktari wa wanyama Katavi, Ananiambia anahitaji vitu vya utamaduni, picha zile za wanyama 1000, picha za wanyama 50. Kila picha umuombe picha moja 50,000, ila kwa wazungu utauza $50, ambayo itakuwa ni kila picha ni sio 100,000, sijui $50 ni 100,000. Na ngoma zinatakiwa, anataka 10, tunahitaji 10, na kila ngoma utamuomba kwa shilingi 10,000, ambayo kwa wazungu wewe utauza $15.
Okay.
Ambayo itakuwa ni kila ngoma hiyo $15 itakuwa ni kama 30,000 hivi.
Okay.
Basi nilivyoongea naye yule baba akasema okay, hamna shida. Akaniambia kwa hiyo mimi nifanyie? Nikamwambia wewe inabidi ulete hivyo vitu kwenye hiyo hoteli ya New African Hotel ambayo iko Posta, then utakapoleta ndo utafanya manunuzi hapo na kila kitu nini, kosti zote utanani utapewa pale. Akasema kwa sasa mimi duka letu lilikuwa Mwenge, sasa hivi tumemishia Bagamoyo. Nikamwambia okay sawa, utafika huku baada ya muda gani? Akaniambia ni kama nusu saa, kama foleni haitokuwa ndefu njiani. Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa nahitaji gharama za mafuta kutoka Bagamoyo mpaka hapo. Nikamwambia okay, nisubiri kidogo.
Okay, hebu nasi tusubiri kidogo. Nimgusie pia mshikaji hapo. Bwana, nikuulize swali moja mzee. Una baba mdogo yote ni daktari anafanyia Katavi?
Au sina.
Okay. Huna ndugu yoyote Katavi?
Sina ndugu yote.
Wala huna ndugu yoyote daktari?
Sina ndugu yote daktari.
Okay, kuna nadhani hapo mtazamaji unazidi kupata picha kidogo baada ya kupata majibu ya bwana mdogo na kupata story ya dada. Tuendelee kwa dada pale. Alipokuambia mtumie gharama sasa za usafiri kutoka Bagamoyo kuja mpaka Mwenge.
Nikamwambia ni shilingi ngapi? Akaniambia mafuta ni 100,000.
Nikamwambia mbona hela nyingi? Akaniambia ndio hivyo dada, afu mimi sina hapa hela, nimetoka kuchukua mzigo wa Arusha ndo nafika. Nikamwambia okay, ngoja kwanza niongee na yangu kwanza, then nitakujulisha. Basi mimi nikampigia tena huyo wa Katavi,
Alikuunganisha.
Nikamwambia yule bwana anahitaji pesa ya mafuta kutoka huko Bagamoyo mpaka huku. Yule bwana akaniambia hivi, dada, mimi huku nipo porini, lakini afu kwenye akaunti yangu sina hata mia, hata M-Pesa sina, ila nikifika mjini nitafanya hivyo, ila kama wewe una pesa yote naomba ufanye nini, unitumie.
Mtumie.
Hapo nikamwambia mimi sina. Akaniambia dada wewe, nikamwambia kweli sina, ningekopa nayo afu hiyo pesa ni nyingi, mimi sina. Akaniambia ongea naye, utaelewana, yaani ongea naye mwelewane. Dada, hata kama unao yote atakubali. Nikamwambia mimi sina. Akasema dada utakuja kulipwa. Nikamwambia okay sawa, lakini nikasijaliza sana. Basi nikakata simu. Nilipokata simu message ikawa imeingia ambayo inatoka kwa huyu anaitwa Douglas huyu. Ikawa imeingia, dada wewe kama una nani hii, una gharama zozote zile ambazo naniliu ndogo ndogo, wewe fanya, utakuja kulipwa. Nikaambia nikatuma tu sawa, sikujiongeza. Ehe. Basi nilivyo nani nikaongea, nikampigia tena yule bwana huko Bagamoyo huyo, nikamwambia mimi na shilingi 20,000. Akasema mbona pesa ndogo sana. Nikamwambia ndio hivyo, la sivyo basi, kwa sababu mimi ehe. Basi akasema basi, akaongea ongea kama unaguna, akasema basi ngoja mimi nijiongeze, basi fanya nini utume. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikaenda Tigo Pesa nikamtumia. Nilivyo nikamwambia, nikampigia imefika, akasema yeye naandaa vijana wangu wapakie mzigo ndo tunakuja. Nikamwambia basi ukianza kutoka utaniambia,
Wakati huo wewe uko sehemu gani? Upo Mwenge unamsubiri?
nipo nyumbani.
Ah, okay.
Basi nimekaa nikampigia, bado hujaanza safari. Akaniambia ndo najiandaa, nikimaliza tu nitakupigia. Akaja nimekaa hajanipigia. Basi nikampigia tena nikamwambia vipi, bado hujaanza maana unasubiriwa. Akaambia ndo naanza dada, ndo naanza. Nikamwambia okay sawa, kwa sababu yule wakati akisema aliniambia kama wakianza tu safari utaniambia kusudi na mimi niondoke huku na ndege ni dakika 45 tu nitakuwa nimefika airport.
Yeah. See.
Kwa hiyo naomba ukimbizane na muda. Nikamwambia sawa. Basi muda huo nikampigia tena huyo wa Katavi, nikamwambia kwa tayari washaanza kutoka. Basi baada ya muda nikampigia tena yule baba, nikamwambia ukifika posta utaniambia ili mije mara moja. Akaniambia sawa. Basi nimekaa mpaka mida ya saa 8 hivi, naona anipigii. Nikampigia kwanza, nikampigia yule wa Katavi, nikamwambia vipi, mmeshafika? Akaniambia dada, usinipigie simu, tupo kwenye ndege, si unajua ndege wanakataza kuongea na simu. Nikasema okay. Nikakata, nikamtumia message, nikamwambia hivi, mimi nishamaliza kila kitu, ndio yule mtu anakaribia kufika. Akasema sawa. Basi nikampigia huyo mzee wa Bagamoyo. Yule mzee wa Bagamoyo nikamwambia vipi, umefikia wapi? Akaniambia dada, nipo hapa Bunju, nimekamatwa na polisi. Nikamwambia umekamatwa na polisi kisa nini? Akaniambia hivi, wananiambia ni kwa mwendo kasi, kwa hiyo wanapiga faini shilingi 60,000. Nikamwambia shilingi 60,000? Okay, hiyo ni juu yako, kwa sababu mimi na wewe tulikubaliana pesa ya mafuta tu ambayo utani hii huku. Hiyo pesa ya nini ni ya kwako. Akasema dada, mimi hapa sina, kama nilivyokueleza, nimetoka Arusha, nimenani mzigo, kwa hiyo sina. Nikamwambia We mzee, kampuni yako kubwa unashindwa kuwa na watu, hata watu wale pembeni, marafiki zako, wafanyakazi wako wasikupe 60,000. Akaniambia ndio hivyo dada, sasa mimi nifanyaje na mzigo uko ndo unachelewa. Nikamwambia mimi hilo sikuelewi. Nikakata simu, nikampigia tena yule wa Katavi. Nilipompigia nikamwambia baba, huyo kakamatwa na polisi, alikuwa mwendo kasi, polisi wanamdai.
Njia ya mwendo kasi.
Sio kapita njia ya mwendo kasi, alikuwa anakimbiza gari. Unajua barabarani kuna nini, sio njia ya mwendo kasi bwana.
Njia ya mwendo kasi na kuna
Wewe si una drive wewe ukiwa unaendesha nini? Yaani alikuwa anakimbiza, alikuwa yupo speed kuliko kile kipimo ambacho kimewekwa. Basi ndo akawa amempiga fine hiyo shilingi 60,000. Baba akasema dada, mimi hapa kama nilivyokuambia na wewe Katavi, sina hapa nani hii mpaka nifike. Nikamwambia sasa mimi nifanyaje? Mimi kwanza bado sijakujua. Hiyo wenyewe nilotumwa huko nimenani tu sikujui. Ila hiyo siwezi. Akaniambia hivi, dada wewe basi lazima hata kwa mtu yoyote yule kupata riba. Si nikamwambia wewe baba mimi sina, mbona sikuelewi? Basi kama umeshindwa nikusaidie, basi mimi ndo mstari wangu umeishia hapo. Basi akasema basi subiri kwanza nitakupigia. Basi mimi nimekata simu.
Kushtuka au kuwaza.
Hapo ndo niliposhtuka sasa, kwa sababu huyu huku ananiambia hivi, mpaka aliposema ukope kwa ya riba, hapo ndo nilipoanza kushtuka. Na nikampigia huyu huku, huyu kwa anasema mimi polisi wana huyu wa Bagamoyo sasa. Polisi wana nani wanarudisha Central. Kwa mimi ndo narudi hivi Central kituoni kwao. Da kama unaweza kufanya, nikamwambia basi.
Siwezi.
Siwezi tena. Hiyo naru ilikopo ni ya kwako. Kwa basi kama unaweza acha kitu chochote hapo. Nini kitu chochote hapo kile ambacho kitaaminisha au polisi kusudi ufike hiyo sehemu. Baadaye ukishakuja huku ukishachukua pesa yako Akasa ndio wewe sio muelewa sio nini na nini. Nikashtuka baada hapo, nikaambia kumbe wenyewe matapeli. Yule baba kata simu, kampigia yule wa Katavi, nikaambia kumbe nyinyi ni matapeli, mmeniweza. Nikaambia hongereni, mmeniweza. Akakata simu. Alipokata simu ndo nikampigia huyu. Napiga simu akawa busy. Nikamsubiri kama dakika 5 hivi, nikapiga tena, hapokei, hapokei, hapokei. Nikamtumia meseji, kumbe wewe ni tapeli, nilikuona wa maana, nilikuwa nakuchukulia kama mdogo wangu, nakuja pale unachukua taka. Kuna siku nikakufanyia hiki na hiki cha wema, kumbe wewe ni tapeli, kuna kibaya chochote nilichokufanyiaga mpaka umenifanyia hivi, una tamaa hivyo ya pesa, unajua nini? Unajua mwisho wa wizi ni nini? Utakuja kupiga mawe mpaka kufa. Hiyo siku utakumbuka meseji yangu unavyokuandikia. Ndipo nilipoishia hapo. Basi nimekaa ndo leo sasa niko ndani na
Hebu kidogo kwanza. Hiyo message bwana mzee uliipata?
Message hiyo nilipata kwa baba mdogo na mimi niliiona hiyo message.
Ah, okay.
ndo leo nipo ndani kwangu, nikasikia mtu anagonga kutoka nje, namkuta kijana huyu Lagasi. Nikaa nashangaa, namwambia wewe vipi, hujalizika tu umekuja umenitapeli tena, unakuja tena unarudia, unataka nini? Akaniambia hivi kwa kabla hapo alimpigia simu, kabla hapo namba ngeni, nikapokea. Nilipopokea ananiambia dada mimi Douglas. Nikamwambia wewe tapeli, vipi unanipigia simu? Baada hapo nikasema mimi nakata, akipiga nakata, akipiga nakata. Nikafanya nini? Nikamblock. Ndipo nikasikia mgongo kutoka nje namkuta. Ananiambia, nikamwambia wewe vipi, kunitapeli kote bado haitoshi unakuja mpaka nyumbani? Akaniambia hivi, hapana mimi dada sijafanya hivyo. Nikamwambia wewe mbona mimi sikuelewi? Yaani umenitapeli kabisa, afu tena unakuja unasema eti mimi mwenyewe nimetapeliwa, niliibiwa simu, sijui nini na nini, mimi siwezi kukuamini, yani sikuamini tena. Hata kama nilikunani hii nilikuamini pale, ila kwa alionikuta siwezi kukuamini tena. Hivyo akana jitetea pale, nikamwambia Siwezi kukuamini tena. Hapa nyumbani kwetu tuna kijana anaitwa Tony. Kwa hiyo nikamwita Tony. Tony, hebu njoo usikilize hii, labda wewe unaweza ukaelewa. Tony akaja, tumeongea na huyu Tony akasema wewe kijana hebu nenda. Na mimi nikamwambia nenda. Mbona dada mimi sijafanya hivyo, mwenyewe nimetapeliwa sio nini, mimi nikasimsikilize. Akasema lakini jioni mimi nitakuja kurudisha hela. Sio, nikamwambia usirudishie hela yako, kama kweli ulifanya, hujafanya is up to wewe. Mimi sitaki tena. Akaambia mimi dada kweli sijafanya hivyo, kila mtu ananiambia hivyo, kila mtu ananiambia hivyo. Mimi niliibiwa simu. Nikamwambia sasa kama wewe uliibiwa simu inakuwaje namba zetu tena unazo? Kwa sababu mtu mimi nimeibiwa simu, hata wewe umeibiwa simu, kila kitu kimeondoka na ile simu. Afu unakuja tena unaikuta namba, unanipigia aje tena eti si kila kitu hujarenew line, huja nini, umekuja na namba ngeni, namba nyingine tunasema nini? Wewe utakuwapo ni
Tumuulize mwenyewe namba ya huyu umeikalili au imekuwaje kwaje mpaka umemtafuta tena?
Ambayo nilikuwa na simu tatu, kwa hiyo nilikuwa natoa line naweka kwenye simu hii natumia, nikichoka natoa naweka kwenye simu hii. Kwa hiyo simu nyingine niliweka nyumbani. Kwa hiyo namba nyingine nyingi tu zilikuwa kwenye miss call zikabaki kwenye simu miss call. Kwa hiyo simu niliweka nyingine ndio ikaenda na namba zote. Nikanunua line nyingine nikazikuta namba kwenye miss call, kwenye message nyingine nazikuta zimebaki kwenye simu, nikawa napiga.
Sawa. Yes.
basi ndo nikamwambia we nenda, mimi sikuhitaji tena. Basi ambia dada mimi nitakurudishia hela yako, mimi sio mwizi. Basi mimi sikumuelewa, nilikuwa napika, nikamaliza nimeweza kupika zangu ndo sasa hivi jioni
Kaja kukuletea hela sasa.
anakuja tena, nikamwambia
Pale umekuta mnabishana, anakupa hela unakataa.
kama sio wewe basi nenda, mimi sihitaji hela yako, sio sihitaji unilipe. Kama ni kweli wewe hujafanya nenda, ila mimi sihitaji tena mazoea. Ndo basi ndo hivyo kwa hivyo.
Okay, naomba nipige pia na story na kijana hapa. Naomba nikae kati kidogo hapa. Bana mzee, mambo vipi?
Sawa.
Kwanza pole.
Asante.
Lakini pia hongera kwa kuwa na moyo mkunjufu, kwa sababu umekuwa na moyo tofauti kidogo. Mtu kurudisha hela siku hizi inakuwa ni vigumu kidogo. Nataka tuambie Watanzania, yani wewe ulitapeliwa katika mazingira gani? Yani ilikuwaje kwaje mpaka ukaibiwa simu, mpaka ikafikia hatua dada anapigiwa simu, anatumiwa message naye akatapeliwa pia. Ilikuwaje kwaje hiyo?
Mimi hapa
Kwanza kabla yote tuambie unaitwa nani?
mimi naitwa Douglas.
Okay, kutokea wapi?
Mimi nakutokea Gairo.
Gairo. Una muda gani da hapa?
Hapa nafanya kazi ya mazingira ya taka.
Una muda gani hapa?
Hapa na miezi kama mitatu hivi.
Kwa bado mgeni mgeni.
Bado mgeni.
Karibu sana da.
Asante.
Umetokea Morogoro, right?
Morogoro.
Okay, vipi kuna tofauti gani kati ya Morogoro na hapa?
Morogoro na hapa tofauti, jijini huko hela hamna, ngumu.
Hela hamna. Umeshaanza kuona matunda kidogo.
Huko naona matunda.
Tusimulie kidogo ilikuwaje kwaje alipokutana na hilo swala.
Yaani nilikuwa natoka zangu kufanya hiyo kazi ndio naelekea kuoga machinjioni pale. Bado kufika machinjioni pale nikakutana na baba mmoja njiani. Akaniambia hivi, wewe unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda hapo kuoga. Unatokea wapi? Nikamwambia mimi natokea Gairo. Akasema kumbe unatokea Gairo, wewe kumbe ni ndugu yangu. Nasikia. Kwa hiyo natakiwa unipeleke sehemu fulani pale na kugea hela 5,000.
Yaani akakwambia yeye ni ndugu yake kwamba unamjua au kwa sababu mnatokea sehemu moja?
Kwa sababu tumetokea sehemu moja.
Okay.
Kwa akaniambia hivi, nipeleke sehemu fulani mimi hapa naogea hela. Nikamwambia hiyo sehemu mimi siijui. Tukaenda mbele tukakutana na mwingine, kamuuliza, oya sehemu fulani unapajua? Akaniambia mimi napajua. Kwani wewe dogo upajui? Mimi nikasema mimi hapa sipajui. Kwa hiyo twende tumpeleke basi na mimi nayepajua ili tule hela hiyo shilingi 5,000 2,500 kila mtu.
Yaani ile 5,000.
Tugane 5,000. Nikamwambia poa, twende. Kwa hiyo mimi nikawa nadhani hapo tumepata hela, twende basi tumpeleke. Tukaenda mbele, akaanza kuniuliza, oya mimi ni mtabiri, kwa hiyo natakiwa wewe mimi hapa nyota zenu zote mimi hapa naweza nikawatabiria zilipokuwa.
Kipindi hicho mnampeleka hiyo sehemu ambayo hapa juu.
Ambayo hiyo sehemu hapajui. Kwa hiyo mimi hapa akaniambia hivi, wewe dogo uko Gairo unatokea huko, kuna umeaga tu baba yako na mama yako, baadhi wengine hujawaaga. Kweli si kweli? Nikamwambia kweli.
Kwa hiyo hapa mjini umekuja kutafuta hela, wote umekuja kutafuta hapa kweli si kweli? Nikamwambia kweli. Kwa hiyo wewe ni mtafutaji mzuri wa hela, ila huwa hela zako hazikai.
Je, wewe ni kweli hela zako huwa hazikai?
Mimi hapa waga mimi sikai na hela, natuma nyumbani.
Yeah, okay.
Nikamwambia kweli mimi hapa sikai na hela hapa. Akasema wewe unasikia, kwa hiyo hapa mimi hapa nitakuwa narudisha nyota zenu zote, kwa hiyo itakuwa wewe nyota yako imefungiwa huko kwenu huko. Kwa hiyo hata ukiwa unapata hela haitumii inavyotakiwa. Nikamwambia sawa. Kwa akasema hivi, mimi hapa narudisha hela nyota zenu zote afu hamtoi hata hela. Akasema haya poa.
Lakini wakati huo naomba kameramani tusogee kidogo ili tumuone bwana ndugu yetu vizuri hapa, ili ndugu zake wapate kumjua kwamba amepata na tatizo, apate kumtambua kwa urahisi zaidi. Ehe.
Unaona, tukawa tunashuka pale kumpeleka, akasema twende tukakae pale ili tufanye hayo mambo vizuri. Tukaenda sehemu tukakaa.
Ni mkaila watabirie nyota sasa.
Tukaa ili watabirie nyota, watabirie majina yetu yote. Kwa hiyo sisi tukaa, jamaa yule mwingine tulimkuta jana akawa ananiambia hivi, oya hiyo inaweza ikawa bahati, unaona. Kwa ibidi tukaenda pale tukakaa chini, akaanza kutuuliza, kwa hiyo wewe dogo nyota yako imefungiwa na wewe hapo nyota yako imefungiwa, kwa hiyo shika karatasi. Mimi hapa kanigia kikaratasi kidogo kidogo na mwenzangu kanigia kikaratasi. Tukawa tunatafuna pale, tukaambiwa tutafuneni hivyo vikaratasi haraka haraka. Kwa mimi pale nikatafuna, mwenzangu naye akatafuna. Kaambia mwenzangu tema, akatema kile kikaratasi. Akatema akasema, ha, mimi nimeona kucha mwanangu.
Ako jamaa alipotafuna akatema kucha.
Akasema mimi nimetema kucha. Na mimi nikaambiwa tafuna, nikatafuna pale na mimi nikatema, akasema we dogo, hizo ni nywele, yeye uzi unaziona nywele.
Wewe ulikuwa unaona ni nywele kweli au ndio yeye kutokana na maneno yake kwa anasema kwamba hii ni nywele, akuaminisha kwamba ni nywele?
Ilikuwa siku pale mimi nilijua tu ni nywele, kwa ila mimi sijasiona, mimi naona nani tu nikaratasi, yeye ananiambia hizo nywele, si unaziona nazikunjua kunjua, hizo ni nywele. Nikamwambia ah, kweli nywele, ila nikakubali aishe. Akaniambia kwa hiyo wewe nyota yako imefungiwa na wewe nyota yako imefungiwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasafishia. Takiwa yani unakuwa yani kwa mwezi unapokea 500,000 kwa mwezi, yani nakufanyia nyota yako itarudi vizuri. Kweli utanikumbuka baadaye? Nikamwambia ndio nakukumbuka.
Si uweze kulipa fadhila.
Ehe, nikamwambia nakukumbuka ndio. Mwenzangu naye akauliza hivyo akasema ndio tunakukumbuka. Kwa hiyo akaenda yule jamaa, kaambiwa anza wewe hapo, kanigea mimi hapa hela. Akaniambia wewe kaambiwa una shilingi ngapi?
Labda rafiki yako yo.
Kaambiwa, akasema mimi hapa na 45. Akasema haya, toa hiyo 45 yako, kila kitu toa, usibakishe hata kitu mfukoni.
Lakini nikatisha kidogo, lakini kipindi hicho yule ambao wamekutanisha naye wewe humjui pia.
Nayo simjui pia.
Kwa wajui wote wawili.
Wote siwajui yeye. Kwa hiyo pale akanigea 45 na begi lake kanigea nimeshika. Kaambiwa nenda kule kule tulikokutana kule njia panda. Unavoenda usiangalie nyuma wala usikimbie, nenda mdogo mdogo. Hela hizo zote mpe kijana ashike. Nikapewa ili zile hela zote nikashika.
Na vitu vyake vyote.
Vitu vyake vyote kanigea nimeshika. Akawa anaenda pale. Kaenda yeye huko alivyokuwa kaenda huko. Mimi nikaambiwa, nimeambiwa hivi akija muulize mwenzangu umefanikiwa bahati gani? Nikasema poa, akija namuuliza. Kwa alivyoenda huko kaenda kukoa, kaambiwa kakoe mara tatu hapo njia panda, afu angalie mguu wa kushoto. Anaona pete aokote aje nayo. Kwa hiyo kaenda huko kakoa, kaenda alivyoenda huko kaenda kukoa mara tatu afu kaja. Alivyokuja mimi nikamuuliza, mwenzangu umepata bahati gani? Akasema ukimuuliza hivyo tu afu mwambie ficha, usinionyeshe ili na mimi nikafanikiwe, nipate kufanikiwa. Alipokuja nikamwambia umepata bahati gani? Akasema mimi nimeokota pete. Nikamwambia ifiche na mimi nipate kufanikiwa. Kwa akawa kaificha, na mimi nikaambiwa haya, na wewe dogo toa kila kitu, kama una hela una simu toa vyote, na wewe mpe mwenzako aliyokushikia hizo hela zako na hela zake nazo mpe.
Kwa hiyo ukatoa kile kitu chako.
Na mimi nikatoa kila kitu.
Hapo ulikuwa na nini na nini?
Nilikuwa na begi la nguo na simu mbili na mabeti matatu, afu nikawa na hela 25.
Shilingi 25,000 za Kitanzania.
Hela Nikampa vyote.
Okay.
Kaniambia nikikwambia mbilai tanguliza mguu wa kulia, kienda huko unakoa mara tatu kule kule tulikokutana njia panda kule. Nenda kule kule, nenda bila kuangalia nyuma afu usikimbie, nenda mdogo mdogo. Kwa hiyo mimi nikawa naenda. Nimeenda hadi kule Kakoa mara tatu sioni kitu. Kila nikikoa mara tatu sioni kitu. Kabidi pale nichanganyikiwe bro, nikasema ngoja nirudi. Nikamwambia mimi sijaona kitu.
Yes, sasa nataka tuchukue nafasi kwa kuambia Watanzania kwamba line alikuwa unaitumia hauitumii tena, lakini ile namba ambayo inatumika kutapeli watu hauitumii tena, na sio wewe yule, au ni matapeli, yani sio wewe tena, haitumiki na wewe tena ile line, kwamba wao wanatumia sasa hivi ni matapeli. Kwa nataka uambie ndugu zako, ba mdogo, sijui dada, sijui shangazi, sijui nani, lakini pia iwe faida kwa Watanzania wengine pia ambao wanatumiwa hiyo message kwamba sijui nini nini, sijui Katavi, sijui na vitu kama hivyo, wasipokee hiyo message, na kiwa kipokea pia wasijibu wala kuipokea hiyo simu, wanaweza kafanya hatua zingine kama kuripoti polisi na vitu kama hivyo. Waambie,
Niambie.
yani waambie ile namba sasa, nataka watajie ile namba ambayo inatuma hizo message na vitu kama hiyo namba sio wewe tena au ni matapeli.
Namba ni 06 58 74 79 66.
Irudie tena.
06 58 74 79 66.
Irudie tena kwa taratibu kabisa, taja namba moja baada ya nyingine kwa faida ya Watanzania.
06 58 74 79 66.
Okay. Bwana, hiyo ndio namba ambayo ikikutumia message, ikikupigia simu usipokee, it's better ublock na kuifuta kabisa hiyo namba ya simu. Lakini kutumia message vile vile it's better usiisome kabisa, achana nayo, futilia mbali, kwa sababu sio yeye ambaye anatuma message hiyo, bali na matapeli ameweza kumtapeli. Ni takriban siku ngapi tangu sasa imetokea hilo swala?
Sasa hivi kuna wiki.
Una wiki moja. Okay, kwa hiyo ulikuwa bado unamtafutia hela dada ili uweze kumrudishia hela yake.
Leo mimi hapa leo ndio kaniambia kwamba ndio kaibiwa, mimi nilikuwa sijui kwamba kuna mtu kaibiwa.
Kwa hiyo ulikuwa hujui kwamba line yako inatumika kwa matumizi haya.
Ndio leo ndio nastuka kwamba nilipopiga simu kwa yule mdada ndio ananiambia hivyo, wewe ni tapeli sijui na nini.
Turudi kwa dada pia, lakini pia hongera kwa sababu umemfanya bwana mdogo nani?
Douglas.
Douglas ajue kwamba sasa line yangu inatumika kwa matumizi mabaya, kwa sababu kisheria anaweza akakamata akapewa adhabu pia, lakini bila yeye kujua. Tuseme tena hongera kwa hilo.
Asante.
Amekuletea hela, anakurudishia. Naomba leo nichukue nafasi ya kuwa hakimu kati yenu, nimalize utata au nimalize mzozo. Douglas, umekuja kumrudishia hela yake, right?
Ndio.
Baada ya kujua sasa ametapeliwa.
Ndio.
Okay, ni vijana wachache wanaweza kufanya hivyo. Hongera kwa moyo huo pia.
Asante.
Okay, dada amekuletea hela yako ambayo umetapeliwa. Vipi, unaipokea au inakuwaje?
Pesa anarudishia mimi siwezi kuipokea kwa sababu kaonyesha uaminifu, ni kweli hajafanya hicho kitendo na kimemkuta tu ye mwenyewe hajapenda.
Yes.
Na hata asubuhi alivyokuja aliniambia atakuja kunirudishia, sikumwamini.
Okay.
Jioni hivi kaja kunirudishia. Siwezi mimi nikapokea, nimemsamehe kwa moyo wote. Hivyo siwezi kupokea, ila nimemsamehe, tutakuwa tu kama zamani.
Sawa sana. Bwana, vijana waaminifu tupo wachache sana bwana, yani tupo wachache. Yaani naweza nikasema mpaka sasa hivi tuko wawili, si ndio bwana mdogo?
Ndio.
Yaani mimi na bwana mdogo hapa ndio tumebakia vijana waaminifu. Lakini kama nawe ni mwaminifu unaweza kujiunga na timu yetu pia, ili tujue kama nawe ni mwaminifu. Na unaweza kumrudishia tu hela yake, haina shida. Yeye akatae tu na amekataa kweli. Au unasemaje? Mimi nakuwa tu shahidi katikati hapa na namaliza utata. Tuhesabie tu bei gani? Ilikuwa shilingi ngapi dada?
20.
Akusema tu na kutolea? Okay, tuma kama ilivyo.
Nyingine na hii 8,000.
Hii bei gani? 8,000. Kwa hiyo unapunguza deni maana yake.
Punguza deni ili nyingine kesho nimalizie.
Na okay, kwa hiyo unadaiwa shilingi ngapi?
Hapo nakuwa nadaiwa 12.
12,000. Okay. Hesabu tuko vizuri. Nikusaidie kuhesabu labda kwa haraka haraka. Hii ni 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000.
Nimesema siwezi.
Kwa udogo kahangaika bana kwa kuonesha uaminifu, na sisi vijana waaminifu tuko wachache, tuko wawili tu. Tunamrudishia dada hela yake. Dada hela yako hii hapa.
Nimesema sipokei, nimemsamehe.
Kwa hiyo hela unamsamehe. Bana, ile hela yako bana, dada amesema ukipokea amekusamehe. Kwa unaweza kutumia tu kwenye matumizi mengine. Na dada waaminifu wako wachache, ndio nimekutana naye mmoja tu hapa leo. Sijui kama kuna wengine hapo. Bana amekusamehe bwana.
Asante.
Umepokeaje ile swala dada kukusamehe?
Mimi hapa nilitaka kama vipi tugane basi hiyo shoti aliyoibiwa.
Ingawa ni nusu sawa. Lakini amekusamehe hela yote tu.
Hamna shida.
Bwana pole sana.
Asante.
Karibu mjini bwana.
Asante.
Mkumbushe ni nani?
Douglas.
Bwana ndugu wa Douglas, mpate kujua kwamba Douglas sasa yuko mjini, lakini ile namba ambayo alikuwa anatumia kuwasiliana na nyie sio namba yake tena, inamilikiwa na mtu mwingine, ambapo ni kinyume na sheria, inatumika kinyume na sheria, ambapo unatumiwa message, unapigiwa simu na wengine wanatapeliwa kama hivi dada alivyotapeliwa hapa na vitu vingine. Kwa next time ukitumia message kupitia ile namba, lakini kupigia simu vile vile usipokee wala usijibu hizo message, utaweza ukatapeliwa pia. Tukumbushe tena ile namba hebu kwa faida ya wananchi tena.
06 58 74 79 66.
Kwa faida ya wananchi pia tutaipitisha hapo chini ili uweze kuijua. Kwa utapokutana nayo tu you have to know kwamba that unaenda kutapeliwa hapo papo hapo. Ya kwenye MIC alikuwa ni Mr Updates KCOTZ. Behind the camera alikuwa ni mtu mbaya Tony. Namuita Tony Mbeya, ni the boy from Mbeya City, yani Green City, au sio? Anafanya vizuri sana kuhakikisha kwamba anaonekana vizuri, lakini pia wageni wetu walio wanaonekana vizuri kabisa hapa na tunapata sound clear kila kitu. Lakini usahau kabisa mtu wa lighting alikuwa ni Mbogo Junior, Mbogo J Alan Tumba. Unaweza kumfollow pale Instagram, inakuwa poa sana. Usahau kufollow my account inafanyika kama Mr Updates, yani Mr Updates TZ, inakuwa poa sana. Au unaweza kaandika CO_TZ, inakuwa poa sana pale Instagram. Lakini usahau kufollow na kuendelea kubook na sherehe yako ambao anafahamika Instagram pia kama sherehe yako, the super and the best brand in town, haijawahi kutokea katika industry picha na video. Lakini the international MC usahau kwamba ni MC Dr. Chen, the only one MC in town ambaye anafanya vizuri sana katika industry ya ushereheshaji. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutana notification, lakini kuingia pale Play Store na kupakua application yetu inafahamika kama Cheni TV. Ciao.